Mwongozo huu ni moja ya matokeo ya kikao cha Rais Samia Suluhu Hassan na watu wenye ulemavu kilichofanyika Ikulu ya Chamwino, ambapo pamoja na mambo mengine kitawezesha jamii kuwa na uelewa wa afua zinazohusu watoto wenye ulemavu, lakini pia wazazi na watoa huduma kuweza kutambua dalili za awali za watoto wenye ulemavu na kuweza kuzishughulikia.
Ninyi kama maafisa maendeleo ya jamii na maafisa ustawi wa jamii ambao mnatoka kwenye sekretarieti za mikoa, mnayo nafasi nzuri ya kuhakikisha kwamba wadau wote wanaohusika na utekelezaji wa utambuzi wa mapema na afua stahiki kwa watoto wenye ulemavu, mna uwezo wa kuwafikia, kushirikiana nao, kuwaongoza na kuwasimamia ili waweze kufanya jukumu hilo kikamilifu. Hivyo basi tuliona kwamba tukitoa mafunzo kwenu tutakuwa tumewawezesha kutekeleza majukumu yenu hayo ya msingi ya kuhakikisha kwamba swala hili linapewa kipaumbele cha hali ya juu.
Mwongozo huu pia umehusisha wizara na idara za sekta, ambapo wawakilishi wake walikuwa na haya ya kusema.
Mwongozo huu sasa utakapoenda kufundishwa kwa wadau mbalimbali, ni dhahiri kwanza kabisa utaweza kusaidia wananchi ambao kwa namna moja au nyingine hawafahamu namna gani ya kuweza kumtambua mtoto huyu, lakini vile vile waandamizi mbalimbali wa serikali kwenye vitengo vyao tofauti tofauti, wanaohusika na lishe, wanaohusika na afya, wanaohusika na ulinzi na usalama wa mtoto, wanaohusika na afua mbalimbali zitakazomfanya mzazi aweze kuitikia mahitaji ya mtoto mwenye ulemavu.
Kikubwa twende tukashirikiane kwa pamoja, kwa maana ndipo tunaweza tukatatua changamoto hiyo, au ndipo tutakapoweza kwenda kutumia mwongozo huu na ukaleta tija.
George Mbara, Azam News, Dodoma.